Yo, what's good everybody right there? Karibu sana katika Fim Online. Karibu wewe mtazamaji wa Fim Online na siku leo tumekuletea countdown za mastaa ambao wamefanya poa sana katika game la uchekeshaji, I mean ushereheshaji. So nimekuletea countdown ama top 10 ya wachekeshaji ambao of course kwa mwaka 2024 wameweza kufanya poa katika majukwaa ya stand up comedy. Of course nimekuletea list hii uweze kutambua mastaa hao ambao kwa mwaka huu wameweza kuingiza kipato kikubwa, mastaa ambao wameingiza mkwanja mrefu kupitia stand up comedy, lakini pia kupitia endorsement mbalimbali na deals ama sehemu mbalimbali matangazo na kuweza kuwa brand ambassadors. So sehemu ya uchekeshaji, I mean ushereheshaji, imekuwa ni sehemu ya utengenezaji wa ajira. Sasa hii ni top 10 ya mastaa wa Tanzania ambao wamefanya vizuri, lakini pia wapo katika chati kwa mwaka huu, wachekeshaji bora, lakini pia wachekeshaji ambao wenye mkwanja mrefu kwa mwaka 2024. So guys, karibu sana katika Fim Online na usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote mubashara kabisa ambazo kwa zinaendelea na hususani kuhusu mastaa wako mbalimbali. So twende katika countdown hii uweze kutambua kwamba link ya mastaa ambao wachekeshaji na wenye pesa ama mkwanja mrefu. So let's dive into it. Okay, nikianza na namba 10 anaitwa Mkali Wenu. Katika countdown yetu tunaanza na namba 10. Mkali Wenu ni mchekeshaji ambaye of course ameweza kujiingizia kipato kikubwa katika industry ya ushereheshaji wa maudhui ya uchekeshaji na pia akiwa anamiliki gari aina ya Toyota Brevis, na tumeona pia akiwa katika mtandao wa Instagram ameweza kujichukulia matangazo mengi, endorsement na deals mbalimbali, lakini pia akiwa akajenga nyumba moja maeneo ya Mbagala na pia akimiliki gari aina ya Toyota Brevis. Amekuwa na deals nyingi, amekuwa ni ambassador, ni balozi wa makampuni mbalimbali. Anaitwa Mkali Wenu katika wachekeshaji wa Tanzania ambao wameweza kufanya vizuri kwa mwaka 2024. Yes, namba 9 anaitwa Gladness Kifaruka akiwa anamiliki Toyota Harrier, lakini pia ni mchekeshaji wa kike ambaye pia ni mama wa watoto wawili, na pia tumeona kwamba katika ile jina lake lingine anaitwa Bella Kitimtim, na pia amekuwa ni mchekeshaji mwingine ambaye ameweza kufanya mazuri mengi katika tasnia ya uchekeshaji, lakini pia tumemuona pale DSTV, lakini pia katika jukwaa la Cheka Tu amekuwa ni mwanamama ambaye mwenye mwendelezo mzuri, na pia amekuwa ni brand ambassador wa kampuni nyingi, na akishika namba 9 tumeona pale Instagram, TikTok pamoja na mitandao mingine ya kijamii akiwa anafanya vizuri, akimiliki gari ya Toyota Harrier, anashika namba 9, anaitwa Gladness Kifaruka. Namba 8 anaitwa Eliudi Samuel Mwakasege, ambapo pale Instagram ana followers 600,000 na akimiliki gari aina ya Suzuki Swift. Na ukiangalia ni mchekeshaji ambaye amekuwa anaigusa jamii mara nyingi, vichekesho vyake vimekuwa na mantiki katika jamii na pia amekuwa anafundisha. Mashabiki wengi ambao wanamshuhudia kupitia Cheka Tu wamekuwa wanaenjoy, lakini pia sanaa yake imekuwa inakuwa kila mwaka na amekuwa anapata deals na endorsement nyingi, na amekuwa anajizolea umaarufu katika mitandao mbalimbali kama vile Instagram na TikTok. So amekuwa anafanya vizuri every single day. Huyo ni Eliudi Samuel Mwakasege akishika namba 8. Na namba 7 anaitwa Joel Samuel Master, ambaye Instagram ana followers 800,000 na pia akimiliki gari aina ya Toyota Crown, na amekuwa ni mchekeshaji ambaye kipenzi cha watu katika jukwaa la Cheka Tu, na amekuwa katika majukwaa mengi akionyesha ubora wake wa kuchekesha katika tasnia hii ya uchekeshaji. Ukimzungumzia Joel Master, basi unazungumzia wachekeshaji ambao of course wameweza kufanya vizuri na amekuwa anafanya deals nyingi, endorsement ama brand ambassador wa kampuni mbalimbali, na vichekesho vyake vimekuwa vinampa umaarufu na matangazo kimekuwa ni kitu cha kawaida kwa Joel Master. So ukiangalia kwamba amekuwa katika consistency moja na amekuwa na mwendelezo mzuri na fasi yake imeweza kupokelewa, of course sanaa yake imekuwa inampa heshima na kuweza kuishi katika gari la ndoto yake mwenyewe. Anasema kwamba gari la aina ya Toyota Crown. So huyo ni Joel Master akishika namba 7.
Yes, namba 6 tunaye anaitwa Clam Vevo ambaye sasa hivi tumeona kwamba yupo katika mtandao wa YouTube. Mara ya kwanza alikuwa katika Instagram na TikTok, lakini this time around yupo pale YouTube na akiwa na subscribers milioni 1, na tumeona kwamba alianza kama comedian, lakini sasa hivi tumeona kwamba anafanya vizuri na kupitia sinema yake ya Snake Boy ambayo akaweza kuiachia, na sasa hivi tupo katika msimu wa pili wa Snake Boy, na pia tumeona kwamba akijiingizia mkwanja mrefu kupitia Instagram, TikTok, lakini pia kupitia viewers wa YouTube, Clam Vevo anaingia katika list ya mastaa ambao of course wameweza kufanya vizuri na kutisha zaidi katika mtandao wa YouTube, na watu wengi wanamtabiria makubwa. Of course wapo ambao wanamfananisha na Kanumba na wapo pia ambao wanasema kwamba hivi ameifufua ile sanaa ya Bongo Movie kwa miaka ya hivi karibuni. Huyo anaitwa Clam Vevo akishika namba 6. Yes, namba 5 tunaye anaitwa Steve Mweusi katika countdown yetu ya Fim Online kupitia wachekeshaji ambao wameweza kufanya vizuri kwa mwaka 2024 akimiliki gari aina ya IST. So unaona kwamba Steve Mweusi alianza kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia ni mmoja kati ya wachekeshaji wa kongwe hapa Tanzania, na sasa hivi tumeanza kumuona katika majukwaa ya Cheka Tu akipewa nafasi na amekuwa anafanya vizuri akishirikiana na kina Ndalo, na hata pia kupitia ile YouTube channel yake yupo na mchekeshaji Ndalo ambaye naye pia anafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube na katika jukwaa la Cheka Tu. So ameweza kuwa wachekeshaji ambao wanafanya vizuri. Na kwa upande wa Steve Mweusi amekuwa anapokea comment nyingi, watu wakisema kwamba hivi ni mchekeshaji ambaye hodari na amekuwa hatumii nguvu katika kuchekesha jamii na amekuwa anazungumzia masuala mbalimbali. Kiuhalisia ni mchekeshaji ambaye anafanya poa zaidi, anaitwa Steve Mweusi. Namba 4 anaitwa Ndaro na tumemuona katika Cheka Tu na amekuwa katika ushindani mkubwa sana na Leonardo, na kwa sasa hivi Ndaro anatazamwa kama mchekeshaji maarufu zaidi hapa Tanzania ama East Africa, na akiwa anajizolea umaarufu mwingi kupitia ile Instagram yake, TikTok na baadhi ya mitandao mingine ya kijamii. Na sasa hivi ameanza kuposti baadhi ya video nyingi nzuri ambazo zinafanya poa katika mtandao wa YouTube, na amekuwa anajiingizia kipato kikubwa. Ukizungumzia wachekeshaji wa Tanzania basi unamtaja Ndalo kama mmoja kati ya wachekeshaji kupitia ile Cheka Tu ambao wanafanya vizuri kwa miaka ya hivi karibuni, na amekuwa anajizolea umaarufu na deals nyingi, endorsement, na amekuwa anasaini mikataba mbalimbali ambayo inamuingizia kipato, na sasa hivi anahusishwa kutoka kimapenzi na Tunda Cappuccino. Huyo si mwingine anaitwa Ndalo akishika namba 4. Yes, namba 3 anaitwa Koi ambaye yeye anamiliki gari ya Mark X, na yeye ni mwanzilishi wa Cheka Tu. Ukizungumzia watu ambao wameianzisha Cheka Tu, basi unamzungumzia Koi, mwanzilishi wa jukwaa la uchekeshaji Tanzania. Anaitwa Koi na anamiliki magari mengi. Of course amekuwa anatunzwa magari mengi, na sasa hivi gari la kwake ambalo analimiliki ni Mark X. So ni mchekeshaji lakini pia mwanzilishi, ni founder wa Cheka Tu hapa Tanzania, kwa sababu tunaamini kwamba Wakenya ndio walianza kuanzisha hizi stand up comedy, lakini this time around tumeona kwamba hapa Tanzania Koi akaja kuifufua na kuweza kuibua vipaji vya wachekeshaji wengi hapa Tanzania. So namba 3 inashikwa na yeye mwenyewe anaitwa Koi. Na namba 2 anaitwa Dulivani, akimiliki gari aina ya Mercedes Benz, lakini pia ana followers zaidi ya 900,000 kwenye mtandao wake wa Instagram, na pia sasa hivi anajiandaa bana kuanzisha YouTube channel yake, na tumeona kwamba consistency yake, deals nyingi, akiwa ni brand ambassador, na pia anafanya matangazo mengi. Ukiangalia mkwanja ambao ameweza kuingiza Dulivani, basi mkwanja wake unatokana na baadhi ya matangazo ama fashion. Mara nyingi amekuwa anatangaza baadhi ya painti, mavazi ya ndani, mavazi ya kike. So Dulivani ni mchekeshaji ambaye anavaa husika wa kike, so amekuwa anajitengenezea umaarufu mkubwa akiwa pia ni video boy ambaye amekuwa anaonekana katika video mbalimbali. So huyo ni Dulivani akishika namba 2, moja kati ya wachekeshaji ambao wapo katika tasnia hii kwa miaka mingi, na pia akiwa mchekeshaji ambaye ameweza kujiongezea mashabiki wengi, lakini pia akiwa anapambana na hii new generation katika nyanja hizi, industry ya wachekeshaji hapa Tanzania. Yes, namba 1 anaitwa TX Dula ambaye tumemuona katika jukwaa la Cheka Tu, na amekuwa ni mchekeshaji maarufu zaidi hapa Tanzania, na mara nyingi amekuwa anafanya vichekesho vingi, na hata alipoalikwa na mama rais wa Tanzania pale Ikulu, pia aliweza kutengeneza vichekesho, na hata aliponunua gari yake aina ya Subaru aliweza kutengeneza vichekesho. So anakuwa anatumia moment mbalimbali ambazo zimekuwa zinatokea na amekuwa anatengeneza matukio ambayo yanahusu jamii na maisha binafsi. So amekuwa ni mchekeshaji ambaye mbunifu na mwenye kutumia maneno mengi mazuri na kureflect message mbalimbali katika jamii ya Tanzania ama East Africa. Na pia tumeona kwamba TX Dula amekuwa ni motivation ama inspiration kwa vijana wengi ambao wamekuwa wanamwangalia hususan katika maisha yake, uhalisia wa maisha yake na the way ambavyo anaishi katika kuielimisha jamii kupitia uchekeshaji. Namba moja anaitwa TX Dula. So kwa sasa hivi uchekeshaji umekuwa ni biashara hapa Tanzania na watu wamekuwa wanaenjoy, na katika mitandao mbalimbali ya kijamii sasa hivi tumeona kwamba wachekeshaji wakiwa wame take over na sanaa yao imeanza kuwa kipato na sio masiara tena. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba muonaje katika list ambayo nimekuletea, na kundi langu kubwa kabisa la Fim Online tumekuletea wachekeshaji ambao wenye followers wengi, lakini pia ambao wameweza kuingiza mkwanja mkubwa kwa mwaka 2024. So guys, bye bye, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one.